Bro, mimi nilikuwa na jambo moja tu hapa. Mimi nilikuwa naomba tu niondoke tu hapa kwako. Mimi na mpango tu nikafanye maisha yangu mbele huko.
Mbona ghafla hivyo mdogo wangu? Kuna tatizo lolote hapa nyumbani?
Hamna bro, sio hivyo. Ila nimeamua tu, ni maamuzi yangu ndo maana.
Kuna kazi nimekuombea sehemu. Nasikilizia. Hili dili likitiki, nitakuruhusu uende huko, kwa sababu najua una uwezo wa kujitegemea.
Basi sawa bro, mimi nimekuelewa. Mimi acha nisikilizie.
Umeona? Ndio maana nakwambieje, maswali yako Rozi hayana kichwa wala miguu. Sijui umeona hicho kitu? Sasa ningekuwa na mwanamke mwingine nje, ungekuwa ushamuona. Eh?
Kevo, nakuuliza hili swali kwa mara nyingine tena ambayo ni mara ya mwisho. Hauna mwanamke yoyote nje tofauti na mimi hapa? Una mwanamke mwingine nje?
Rozi, mimi naona kama unielewi sasa. Sasa hivi sitaki niongee sana. Shika simu hapo ni rekodi kwamba nikisema sina mwanamke tofauti na wewe.
Ah, oho. Mama mkwe. Okay.
Halo, bamkwe. Flora ana hali mbaya. Tumemkimbiza hospitali. Nilikuwa naomba uje haraka tusaidiane masuala ya matibabu. Halo bamkwe.
Oh. Ah, sawa. Vipi? Tunaweza kuendelea kurekodi?
Habari.
Salama.
Nimepewa faili lako na dokta ili nikufuate tuongozane twende maabara tukufanyie vipimo vya damu. Kama grupu lako litaendana na mgonjwa uweze kumtolea damu.
Sawa.
Ah, mama. Imeendaendaje mpaka huyo mgonjwa wako anatoa damu nyingi kiasi hicho? Au mume wake atakuwa ni bondia nini kaa mcharanga mapanga?
Wewe, hiyo ni kazi yako au ni kazi ya dokta?
Basi sawa, samani ipi mpeleke.
Matias, vitu vingine vikupite.
Sawa, sasa hivi mnanidharau. Nendeni, kama damu ikikosa mi nipo. Nauza damu.
Oh. Hivi ulisema kwamba hauna mwanamke yote nje? Okay, fine. Mme wangu. Vipi? Mbona upo kimya sasa?
Rozi, acha unafiki bwana. Kila kitu umekisikia hapo kwenye simu. Unataka nikwambie nini kingine sasa? Naomba simu yangu bwana.
Kevo, sitaki nikuone ukinyanyua hizi kwato zako ukienda kula hospitalini kwa kahaba wako. I say, nikikuona, haki ya Mungu utanijua mimi ni nani.
On my side, on my side, on my side.
Maria.
Mmemfanya nini Raji? Mbona anahitaji kuondoka hapa nyumbani?
Tumemfanya nini Raji? Na anataka kuondoka. Kwa kweli sijui. Labda tumuulize Vivi, kwa sababu Vivi muda wote ndo anakaa naye sebuleni. Kwa mimi mtakuwa mnanionea.
Sasa sikiliza. Kuanzia hivi leo, hili jambo nitakuwa nalifuatilia kimya kimya. Na nikija kugundua kuwa unahusika, hili litakuwa ni kosa lingine la kunidanganya.
Mume wangu, mimi sina sababu ya kumfanya ndugu yako aondoke humu ndani. Na ndio maana nimekwambia acha Vivi aje tumuulize, au huenda ana sababu zake za kuondoka hapa. Au amechoka pia kukaa kwetu, yote yanawezekana.
Sawa. Unaweza ukaendelea tu na kazi zako.
Vipi? Unaonaje hapo? Nimekuongezea unyunyu. Wow. Unanukia vizuri sasa. Sasa kwa sasa hivi unaweza ukaenda kumsalimia huyo kaba wako, kwenda kumwangalia hospitalini. Unaonaje hapo?
Rozi, walai nakuapia, hiki ulichokifanya hapa ni deni na lazima utalilipa.
Oh. Okay. Lakini sasa si ulikuwa na haraka wewe, unanyatia nyatia, unataka kwenda kule. Sasa imekuwaje? Oh. Emu mwai basi. Nadhani kwenye muda huu yes, atakuwa nakuhitaji, si ndio? Naweza kaenda.
Rozi, nikukumbushe kitu kwamba siku zote kwenye maisha anayecheka wa mwisho ndio ucheka sana. Rozi,
Kwenda. Hayo ni maneno ya mfamaji.
naomba funguo nikabadilishe nguo.
Turu. Sasa sikia nikwambie. Unaona ule mlango? Kuja kurudi tena kule ndani pakiwa tayari giza. Kwa sasa hivi utaenda kwa yule ukiwa hivyo. Oh. Nakuonea huruma sana, lakini bye.
Kuanzia hivi leo, hili jambo nitakuwa nalifuatilia kimya kimya. Na nikija kugundua kuwa unahusika, hili litakuwa ni kosa lingine la kunidanganya.
Vivian. We Vivian.
Abe.
Sina kuita. Nataka uje na maongezi na wewe.
Dada, mada zako hujawahi kuzimalizaga. Na si ajabu hapo unaniitia mada zile zile.
Ni mara ngapi nakwambia uwe na adabu na maneno yako unaongea mbele yangu?
Ah. Vitu vingine vinakera bwana.
Nataka kujua umemfanya nini Raji mpaka anataka kuondoka hapa nyumbani.
Wanasemaga mapenzi matamu jamani, Ukipendwa yanageuka machungu na juta, kwa nini ulipenda? Yani sitaki shobona mapenzi jamani, nimesalenda omoyo usijelipiza. Ulimkabidhi kiti kwenye moyo wako wa siti, bila haya kakuchiti wewe. Weka sura yenye nditi, namba yake diriti, mwacha tende kwa.
Yaani dada, mimi nilishajua tu. Na hizi movement za humu ndani lazima tu vikao vitakuwa vingi. Maneno hayatuishi.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi nakunyanyasa humu ndani au unataka kumaanisha nini?
Tukiishi kwa watu bwana. Anyway, dada, mimi sijamfanya chochote huyu mfalme wenu humu ndani. Labda tu shibe zake ndio maana anataka aondoke.
Sawa, tuishie kwenye hii shibe, ila nikija nikabaini kama unahusika kwenye hili swala, tutaonana wabaya, kwa sababu unaona unanipanda kichwani.
Jamani, usalama upo?
Huyu kaka huyu ni mwizi. Kaiba kifaa cha hospitali. Humo ndani. Namwambia kiustaarabu tu akirudishe, ananijibu jeuri. Sasa ngoja nikamwitie mlinzi.
Dadangu, mambo yasiwe mengi. Saboka, naomba hicho kifaa. Hii hapa dadangu. Samahani kwa kusumbua.
Alafu wewe,
Epi, kulikoni? Mbona umesimamia wateja baadaye ya kuonyesha sehemu wakae wasubirie utaratibu ndio kwanza umewasimamia?
yaani sijui nikwambieje. Hapo kuna shida. Huyu kaka huyo
Dadangu, ili jambo lilikuwa ni jambo dogo sana na tayari nimeshalimaliza. Na kuomba sana kila mtu endelee na shughuli zake basi nyingine.
namba isijirudie. Wewe bado hujaondoka?
Yaani mimi kiukweli Epi siwezi nikaondoka. Yaani sijui ambacho kilikuwa kinafanyika hapo.
Nataka nishangae. Yaani wewe unavyopenda umbea, mbona ingekuwa maajabu ya dunia? Kimebaki kidogo tu wakuitie matarumbeta na vijora wa kusema. Aya, ngoja nikwambie. Yule mkaka yule uliyomkuta amesukasuka. Mimi natoka naenda kwenye mambo yangu, namuona kitu kimetuna tumboni. Kuuliza hataki kutoa, yule mwenzie ndio kuja kutoa. Ile mizani ule nikuta nimeishika. Ndio alikuwa ameiba.
Yaani hapo sasa kidogo moyo wangu umekuwa na amani, yaani umesuzika. Lakini sasa mimi nilijua tu kwamba huyo muni ndivyomuona kasuka hivi, nikajua hapo lazima kutakuwa na kitu. Sasa hapo unaweza kaenda tu, haina shida.
Ila wewe ipo siku utauponza.
On my side, on my side, on my side, on my side.
Shem, ni kitu gani kinakufanya utake kuondoka?
Mbona hili swala langu la mimi kuondoka mnalijadili kiukubwa kiasi hiki? Wakati siku ambayo unakuja hapa hamkuwahi hata siku moja kujadili kiasi hiki.
Usiondoke bwana, nimekuzoea. Nahisi itakuwa mdogo wangu ndo kakuuzi, maana yule ana mdomo sana. Nimwombee msamaha kwa niaba yake.
Sawa, usijali Shem. Hilo limeisha. Wewe unaweza tu kaendelea na majukumu yako mengine.
Wow. Nimefurahi kusikia hivyo.
Kwa kuwa leo nimefurahi kusikia ulichokiongea, utapenda kula nini usiku?
Mama, damu yako iko sawa, lakini kuna tatizo kidogo ambalo litasababisha ushindwe kumtolea mwanao damu.
Kwa nini dokta? Au damu yangu inaonekana ina kilevi? Maana mimi ni mtu wa kuonja.
Hivi havihusiani mama. Hivi havihusiani kabisa. Sema kuna tatizo moja. Yaani ni kwamba group lako na group la mwanao haviendani. Kwa hiyo ndo sababu inayofanya ushindwe kumtolea mwanao damu.
Maskini mwanangu. Kwa hiyo dokta utanisaidiaje?
Pole sana mamangu. Lakini pia punguza pressure. Hapo cha msingi tafuta mtu ambaye anaendana na mwanao group. Hapo itakuwa sawa.
Sasa huyo mtu wa kike au wa kiume? Maana kwa haraka haraka hapa sitapata mtu wa kike kabisa.
Hapo mama, mtu yoyote yule, mradi tu wewe anaendana na group, anaweza kumtolea damu.
Sawa.
Hata ukipika tu ugali wa udaga na mlenda mimi nitakula tu.
Sasa shemu, huo ugali wa udaga mimi unga wake nautolea wapi? Au ni makusudi hayo?
Sasa kama unajua hivyo vitu havipatikani kirahisi, kwa nini unauliza maswali kama yote? Basi kapike kinachopatikana.
Ah, kumbe kuna watu wanajua kubembeleza kiasi hiki. Nilikuwa hata sijui. Kuna watu wamebarikiwa vipaji vya kubembeleza.
On my side, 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 on my side.